Eneo unaloishi, ndio, pale mahali unapoishi, ndio, pale mahali unapofanyia biashara, ndio, panaweza pakawa ndio sababu ya kwanza, ndio, ya maisha yako kufilisika.
Kabisa kabisa.
Kama unaishi mahali penye matambiko, ile nyumba imetambikiwa, hata uwe na biashara kubwa kiasi gani, kama ile ardhi inayoishi na laana, ndio wewe unapata laana, huwezi kufanikiwa.
Oh my Lord.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Maandiko nasema mtabarikiwa mwingiapo. Ndio. Mnaingia wapi? Kwenye nyumba yenu pale unapoishi unaingia, ndio, ama unaingia kwenye biashara yako, lakini pia utabarikiwa utokapo. Je, kama ile eneo unapoingia pana laana, ndio, wewe utakuwa na baraka? Kabla hujaenda kuchagua lichumba likubwa, ndio, unasema oh, hiki chumba kikubwa kina madirisha mazuri, kina milango mizuri. Kwanza anza kuangalia hii ardhi pana nini hapa?
Pana nini hapo?
Yule aliyekimbia kwenye chumba hiki, nini kimemtoa babu?
Hapo sasa.
Sema amina.
Amina.
Wewe unafurahia lichumba likubwa alafu gharama ndogo tu 50,000. Unasema hapa ndio nimefika.
Hapa nimefika.
Hapa nitaweka kabati. Ndio. Hapa nitaweka sofa. Hapa kitanda.
Ndio.
Je, umekagua ile ardhi ina nini?
Hapo sasa.
Umekagua ile ardhi pamepandwa nini pale?
Hapo sasa.
Pengine pana magonjwa pale. Ndio alichokimbia yule wa mwanzo. Pengine kuna mikosi pale. Alichokimbia wa mwanzo. Kabla hujahamisha vyombo kuvipeleka pale, muombe kwanza Mungu na komboa hii ardhi. Ardhi ikikombolewa unaishi vizuri.
Kabisa kabisa.
Yes. Amina. Mtu ananielewa?
Amina.
Sema tena amina. Kabla hujahamia mtaa wote, kila mtaa una wakuu wake wa anga.
Kabisa.
Kila mtaa una utawala wake wa nguvu za giza.
Kabisa.
Mwambie Mungu, natengua utawala wa nguvu za giza mahali hapa. Ninawatengua wakuu wa anga, napindua viti vyao. Mimi nikikaa hapa, jina la Yesu linatawala kwa jina la
Amina. Ongeza makofi makubwa tena. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Unaenda unapata frame Kariakoo, unaanza kusema ehe, hii frame ipo barabarani, Hii frame iko barabarani Je, ile hali ile frame imetambikiwa nini?
Nimepata. kabisa.
Ile frame imenenewa nini? Ile frame kuna maroho gani yako pale?
Hapo sasa.
Sio kwamba kuna maroho ya chuma ulete pale.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Biashara za watu wengi zinakufa ni ile ardhi ya pale ambapo ameenda kuweka biashara.
Kabisa kabisa.
Kabla hujaanzisha biashara, ndio mpeleke mtu wa Mungu pale.
Yes.
Maandiko anasema kuna kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 3, ndio, mahali zitakapokanyaga nyayo zenu nimewapa ninyi.
Kabisa.
Kumbe kama kuna miliki ya giza pale, ndio, kama kuna uchawi pale, ndio, anapokanyaga mtu wa Mungu pale, anaugandamiza na kuuangamiza.
Kabisa kabisa.
Utafanya biashara utauza kwa jina la Yesu.
Ndio, Yesu, ongeza makofi kama unaelewa. Yes.
Unamkuta mtu aliyelogwa anaanza kusema oh, biashara ngumu sana, mimi Yesu ameniacha, Mungu ameniacha, biashara yangu ina hasara. Jana nimepata hasara 50,000, leo 20,000, juzi 30,000. Je, umekomboa ile ardhi ya pale?
Hapo sasa.
Umeikomboa ile ardhi ya pale? Adui anaweza asikuloge wewe, ila atailoga ardhi.
Ndio. Yes.
Mwenye masikio na asikie neno ambalo Roho anaiongelea kanisa.
Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Mwenye masikio na asikie Roho anapoiambia kanisa.
Kabisa.